TV47. Wananchi wanasema nini kuhusiana na kauli ambayo inatolewa hapa studioni?
Naam, asanti sana mwenzangu Paul Kirobi, na kumradhi kwa hitilafu za nguvu za mitambo hizo. Na bila shaka wakazi wa eneo hili la Naivasha wana tetesi nyingi tu kufuatia hali ya siasa hapa nchini na jinsi ambavyo viongozi mbalimbali wanavyozidi kuendelea kushikana mifumo huku na kule, ambalo sio jambo geni hapa nchini. Na pasi na kupoteza muda, ndugu, songea hapa karibu, nieleze jina lako, hali hii ambapo wanasiasa wanaungana vyama, wanaona kwamba vijana wadogo, sijui hali iko vipi ikiwa wanaweza pewa nafasi za uongozi. Jitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Daniel Okeyo. Ni mkaaji wa Naivasha hapa, nimekaa karibu miaka 25, na kulingana na ile hali ya siasa, vijana wanastahili kuwa incorporated, wawekwe ndani, kwa sababu pia wako na yale ambayo wanaweza toa kwa manufaa ya nchi hii yetu. Tusiwa let down vijana, lazima tuweke vijana karibu. Sisi tuwe tunapea mwelekeo kama wazee, lakini vijana wakuje hapa sababu nguvu ni zao. Wao ndio wako na nguvu, kesho tunawahitaji, hatutawaweka kando.
Dhana yako ni ipi? Vyama hivi vinaungana na hivi, vinaungana na hivi.
Kile ambacho naweza sema, vyama kuungana sio kwa njia mbaya mbaya. Muradi viungane kwa ajili ya wananchi wa Kenya. Wacha wasijiungane kwa sababu ya self interest. Kuna wale watu ambao unakuta kwamba wanataka waungane wakiwa na self interest. Tunahitaji vyama siungane kwa sababu ya wale wananchi ambao ni wa Kenya.
Asanti sana. Kwa sababu ya interest tumebahatika kumpata mbunge MCA hapa wa Naivasha East. Tueleze jina lako, jitambulishe. Wamesema for the sake of interest ya wananchi. Hivyo ndivyo hali ilivyo.
Mi kwa majina naitwa Karanja, mi ni MCA wa Naivasha East. Jambo ya kwanza, hao viongozi wakubwa hata wakiungana mara 100 hawatasaidia hawa raia. Ukiaga hawa wanaungana ili kuhakikisha ya kwamba waporaji wale wanapora wanaungana ili kufinyilia mporwa. Anayeporwa ndiye anayefinyiliwa. So ile kitu ambayo tunaweza sema, si tumeona watu wameungana. Broad base imeundwa. Kama broad base imeundwa, nani amesaidika? Hakuna. So ile mimi naona ya kwanza ni kwamba watu wanaungana sasa hivi kwa sababu one, kuna finance bill ambayo inakuja. Finance bill imesema hawa watu wakijifungua mtoto alipe neonatal tax. Ikasema ya kwamba hawa vijana unasema na ndio wanaenda internet iongezwe 15%. Hiyo finance bill inasema ya kwamba wale wanafanya agriculture waongezewe 5%. Hiyo finance bill hiyo hiyo hiyo.
Kwa hivyo kuungana huku hakusaidii.
Hapana, wanaungana kukandamiza hawa. Huyu ulisikia bottom up.
Wewe ni kiongozi, wewe ni kiongozi, hawa unaoelekeza kidole wamekuchagua wewe.
Ni sisi. Hata sisi, si uliona juzi wabunge wamejiongezea. Walijiongezea pesa. Na walijiongezea pesa na SRC ilikuja tu juzi. Sisi kama MCAs wamekuwa wakilia devolution, hata sasa pesa haijakuja. Ukiuliza kwa devolution, hospitali hazina dawa, ukia barabara hazijajengwa. Viongozi wakubwa wanaungana kuhakikisha kwamba raia wa kawaida hasikiki. Ndipo hata uliona echoes of ile echoes ikifungwa kwa sababu hawa ndio wanaelimishwa.
Okay. La mwisho.
Kuungana kwa wanasiasa ni kukandamiza raia.
Asante kidogo kidogo, kabla hujaondoka, wewe ni kiongozi ambaye uko radhi kupeana nafasi hiyo kwa uongozi mdogo. Unadhana ipi kwa uongozi mdogo huu?
Nimekuambia kwamba samaki wale wakubwa, hata wale wadogo wafanye namna gani, wanameza na samaki wakubwa.
Mkubwa?
Na ndiposa unaona chama hizi zinameza mezwa, na kabla hii raia wa Uganda wajue ya kwamba hata unaweza fanya president from mtu wa kuchoma makaa, sisi ndio tunaweka kura.
Asante. Asante, asante.
Na hii Kenya si ya mtu mmoja na si ya familia.
Asante. Asante. Karibia ndugu, nieleze jina lako tu. Okay, karibia tu ndugu. Njoo, njoo, njoo. Jina lako na unieleze tu maswala ni yapi.
Kwa majina naitwa Eric Nyakeo Ndieki. Mimi ni mkaaji wa hapa Naivasha.
Hii ndio TV yangu.
Yeah.
Endelea tu.
Mimi nasema hii uongozi imetupeleka vibaya. Juu sasa hatuna matunda.
Kushikana kwa uongozi huu vyama vya kisiasa.
Hii haiendi poa. Sasa mimi kitu yenye naweza sema, wacha kuna tunaumia sana. Sana. Kama hii saa ona vile inatupeleka, unaenda unaambiwa lazima uraswe ndiye nini pesa imekosa. Sasa tunashindwa tutafanya aje.
Asante. Ukipewa uongozi utaweza?
Wangeweza.
Asante sana Paul Kirobi, mambo ndio kama hayo tu, japo wengi wangetaka kuzungumza. Mzalishaji wetu anatuarifu kwamba muda wetu umeyoyoma kutoka upande huu, na kurejeshea tu usukani ama majembe ili ukaweze kuchanganua swala hili katika studioni na labda kuweza kupokea maoni kutoka maeneo mengine humu nchini. Hayo.
Naam, asante sana Willy Dennis Njiru ukiwa maeneo ya Naivasha pale kwa kuwahusisha wananchi katika mjadala huu komavu. Mimi nitarejea hapa studioni nisikilize kauli ya kakangu pale Kevlin Kishionyan. Naam, sijui unakubaliana na kile ambacho yule kaka alikuwa ametaja pale kwamba we have briefcase parties na havijatenda haki vyama vya kisiasa katika taifa hili la Kenya.
Najua kwanza kabisa.